Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu chetu cha Fiqh Sunna, tupo katika mambo ya sala na tumefikia nambari 17, at-tashahhud al-awwal, lakini tulisoma, tunaondokea leo kipengele istihbabu takhfifi fihi, inapendezeshwa kufanya takhfifu katika hiyo atahiyatu ya kwanza. Atahiyatu ya mwanzo ndo tuliyoisoma. Sasa inapendezeshwa atahiyatu ya kwanza atakhfifu, yani usituweke chini sana kwenye atahiyatu ya kwanza. Ule ukaaji si wa muda mrefu, inapendezeshwa ifanywe takhfifu. Nafikiri tunafahamiana tukisema takhfifu. Wa yustahabu takhfifa fihi, inasuniwa au inapendezeshwa kufanya takhfifu kwenye atahiyatu ndogo, yaani sio ukae kama vile atahiyatu ile ya mwisho. Hii unakaa kidogo tu, muda mdogo tu unakaa unanyanyuka, kiasi cha kusoma ile atahiyatu. Ushahidi wa hayo, fa an bin Mas'ud qala, kutokana na Abdullah bin Mas'ud amesema, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume rehma na amani juu yake, idha jalasa fi rak'atayn al-ulayayn, anapokaa kwenye rakaa mbili za mwanzo, yani anapokaa tahiyatu ya kwanza, basi alikuwa anakaa kaannahu ala rafi, kama kwamba amekalia jiwe moto. Kaannahu ala radfi, kama amekalia jiwe la moto. Hii ni fumbo kuonyesha kwamba hakai sana. Ukikalia jiwe la moto utakaa sana? Yani kama kwamba kile kitako kakalia jiwe linamuunguza, hakai sana, ananyanyuka. Arrafi imetiwa nambari nafikiri rafi chini hapo. Arrafi nambari 3 kwangu, sijui kwa nambari ngapi. Chini anasema arrafu jamu radfa. Rafu ni jamu ya neno radfa, yani radfa ndio mufradi, jamu yake ni radfa. Wahia, na arradfu maana yake alhijaratul muhmatu, ni jiwe lililopashwa moto. Hijaratul muhmatu, jiwe lililokuwa la moto. Wa huwa kinayatun an takhfifi aljulusi, na hiyo ni fumbo inayomaanisha wepesi wa kile kitako chenyewe, yani kitako kidogo. Kwa hiyo imetumika fumbo, tukatumia kama kinaya fumbo, kufumba fumba, kuonyesha kikao chenyewe si kikubwa, kama kwamba amekalia jiwe la moto, hakai sana pale chini kwenye atahiyatu ya kwanza. Kwa hiyo inapendezeshwa iwe hivyo. Hadithi hii rawahu Ahmadi, imepokewa na Imamu Ahmadi wa ashabi sunani na ashabi sunani. Tukisema ashabu sunani tunafahamiana ni kina Ibn Majah, Tirmidhi na Nasai na wenzake. Wakala Tirmidhi, akasema Imam Tirmidhi, hasanun, hadithi hii ni hasan, illa isipokuwa anna Ubaidata, ya kwamba bwana Ubaida huyu lam yasma min abihi, hakuisikia hadithi kutoka kwa baba yake. Ubaida hakuisikia hadithi kutoka kwa baba yake. Kuna nambari chini anasema Ubaida bin Abdullah bin Mas'ud alladhi rawa alhaditha an abihi bin Mas'ud. Huyu Ubaida bin Abdullah bin Mas'ud, Ubaida mtoto Abdullah bin Mas'ud, alladhi ambaye rawa alhadith, ameisimulia hadithi kutoka an abihi, kwa baba yake Ibn Mas'ud. Sasa uhakika wa hayo anasema hakuisikia kutoka kwa baba yake. Lam yasma min abihi, hakuisikia kwa baba yake. Kala Tirmidhi, amesema Imam Tirmidhi, wal amal ala hadha, na ufanyiwaji kazi wa jambo hili ndiyo inavyofanyiwa kazi inda ahli ilmi, kwa upande wa wanavuoni. Hii hadithi wanaifanyia kazi kwamba kwenye atahiyatu ya kwanza hawakai sana. Yakhtaruna, wanachagua wanawavuoni, alla yutila rajulu, asirefushe mtu fil qu'udi, katika ule ukaaji wake, fi rakaataini, katika zile rakaa mbili za mwanzo atahiyatu asirefushe. La yazidu ala tashahudi shay'an, asizidishe zaidi ya ile atahiyatu, asizidishe shay'an, kitu chochote. Soma atahiyatu tu, ndio asizidishe kitu chochote, ni atahiyatu tu mpaka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ndio atahiyatu mwisho wake. Kule kinachofuata mbele ni salatu ala nabii. Asizidishe zaidi ya tahiyatu tu kwa ile ya kwanza. Wakala Ibn al-Qayyim, akasema na mwana wa chuoni Ibn al-Qayyim, lam yunqal, haijapokelewa annahu, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam salla alaihi, aliswali alaihi, kujiswalia mwenyewe, wa ala alihi, na jamaa zake, fi tashahudi alawwal, katika atahiyatu ya kwanza. Haijapokelewa hiyo kwamba Mtume aliswali, aliposwali akajiswalia Allahumma salli ala Muhammadi. Sasa Muhammad si ndio mwenyewe? Kwa hiyo ina maana akiisoma ina maana ajiswalia mwenyewe. Tuko pamoja eh? Haijapokelewa ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiswalia mwenyewe wala kuwaswalia alihi wa ala ali Muhammad, si ndio? Hajafanya hilo jambo kwenye atahiyatu ya mwanzo. Kwenye atahiyatu ya mwanzo ni atahiyatu tu. Wala kana yastaidhu fihi min adhabi alqabri, wala hakuwa Mtume akiomba kinga, akijikinga kwenye atahiyatu hiyo, kujikinga na adhabu za kaburi, wa adhabi nari, na adhabu ya moto, wa fitnatil mahya, na fitna za walio hai, wa fitnatil mamati, na fitna za wafu, wa fitnatul masihi dajali, na fitna ya yule masihi dajali. Haijapokelewa kwamba kwenye atahiyatu ya kwanza Mtume alileta istiadha hizi. Hizi ni kwenye atahiyatu ya mwisho. Kimaliza pale ndio kuna Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri, sijui tupo Lakini kwenye atahiyatu ya kwanza hakuwa akifanya hivyo, na ndiyo maana inakuwa anakaa muda mdogo sana, ndio kama vile walivyosema, kama kakalia jiwe la moto. Wa man istahabba dhalika, na wale ambao wamelipendezesha hilo. Wako maulama ameona inapendezeshwa ulete salatu ala nabii kidogo, japo usiimalizie. Waliopendezesha hilo, fa innama, hakika si vinginevyo, fahimahu an umumati wa itlaqati, wamelifahamu hilo kutokana na umumati, kutokana na uamu kiujumla, kwamba riwaya Zilikuja baadhi ya riwaya zikataja kwamba kwenye atahiyatu unamswalia nani? Mtume. Kuna hadithi ambazo zimekuja kiamu. Sasa wao wakachukulia kwamba kwa kuwa zimekuja kiamu manake atahiyatu zote mbili, lakini amu hii imekuja takhsisi. Siku zote kisheria ikija amu inatakiwa ichukuliwe kwenye uamu wake, isipokuwa kukija kitu cha kuitia takhsisi basi inakuchukuliwa kwa takhsisi yake. Kwa hiyo wamefahamu hilo kutokana na umumati, kutokana na ujumla uamu. Sijui kama ningesema uami kama nafahamika. Katika sheria unaweza ukazungumza maneno yakawa amu na kinyume cha amu kunakuwa kuna kitu kinaitwa khas. Amu kwa mfano ukisema Waislamu, neno ukisema Waislamu ni neno amu, manake linawakusanya Waislamu wote, wanakusanywa na neno Waislamu. Tuko pamoja? Sasa khasu kinyume cha amu ni khasu. Ukasema Waislamu wa Muhajirina kwa mfano, hapa itakuwa umetia nini takyidi hii, Waislamu wa Muhajirina, kwa maana si wote ni wa Muhajirina tu, lakini Waislamu hawako Muhajirina tu, wako Omar kule, wako kwingine, wapo wengine, wapo kwingine, wapo kwingine, sehemu tele wapo. Kwa hiyo waliosema kwamba kwenye tahiyatu ya kwanza inapendezeshwa kumswalia Mtume japo kwa ufupi, wamelifahamu hilo kutokana na ule uamu wa zile hadithi zilizokuwa zimekuja kiumum wal itlaqati, na zile nyingine zimekuja kimutlaq, zimekuja kimutlaq kuachilia. Lakini kadi saha, imesihi kabisa tabiyinu maudhiha, imekuja hadithi ikasihi kabisa ambayo tabiyinu maudhiha imekuja kubainisha sehemu ya kumswalia nani? Mtume, ambayo ni kwenye tahiyatu ya mwisho. Kwa ina maana kama ni am, tutasema amu ile imetiwa takhsisi. Kama ni mutlaq, ina maana ni mutlaq ambao umetiwa takyidi, haukubakia tu vile vile. Ndio anasema lakin kad sahha tabyinu, imesihi ubainishwaji maudhiha wa sehemu yake ya kusoma salatu ala nabii, wa takyiduha, na pia imekuja takyidi yake kutiwa takyidi bitashahudi alakhiri, kwenye atahiyatu ya mwisho, kwamba hiyo kumswalia Mtume, kuleta zile isti'adha, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri wa fi adhabil nini mahya wal mamati na nyinginezo, zimekuja hadithi takhsisi kuonyesha kwamba jambo hili lina pahala pake, napo ni kwenye tahiyatu ya mwisho, sio ya mwanzo. 18, as-salatu ala nabii, kumswalia Mtume. As-salatu ala nabii, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yustahabu, inapendezeshwa, si wajibu Inapendezeshwa lilmusalli, kwa mwenye kusali, an yusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam, amswalie Mtume rehma na amani juu yake, lakini fi tashahhudi al-akhir, katika atahiyatu ya mwisho. Kimaliza kusoma tahiyatu, basi inapendezeshwa kwenye tatu ya mwisho umswalie Mtume kwa ile salatu Ibrahimia. Tena amswalie Mtume biihda asiyaghil atiya, kwa kutumia moja asiyaghil atiya ya maneno yafuatayo. Yustahabu lilmusalli, inapendezeshwa kwa mwenye kuswali, an yusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam, amswalie Mtume rehma na amani juu yake, fi tashahhudi al-akhir, katika atahiyatu ya mwisho. Tena amswalie kwa maneno gani? Biihda siyaghi, kwa moja kati ya maneno al-atiya yafuatayo. Usijevumbua ya kwako.
Kwanza, nambari moja, sala ambayo imesimuliwa an Abi Mas'udi al-Badawi, kutoka kwa baba Mas'udi al-Badawi, qala, amesema qala Bashiru bin Saadi, alisema bwana Bashiru bin Saadi kumwambia Mtume, ya Rasulallah, e mjumbe wa Allah, amarana Allahu an nusalli alaika, ametuamrisha Allah tukuswalie wewe, kwenye ile aya inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu, amri hiyo, sallu, enyi mlioamini mswalieni na yeye. Kwa hiyo amarana Allahu an nusalli alaika, ametuamrisha Allah tukuswalie wewe. Fakaifa nusalli alaika, twakuswalia vipi? Hiyo swala twakuswaliaje? Tukatie udhu tuje tusujudu mbele yako? Swala yenyewe tunayokuswalia wewe twakuswalia vipi? Hatujui. Mtume fasakata, akanyamaza, hajajibu kwa sababu jawabu alikuwa hanalo. Mtume sallam hakuwa akisema mwenyewe kwa maneno yake, kama tunavyosoma kwenye Qur'ani, wama yantiku anil hawa. Hakuwa akitamka tu kwa kupenda kwamba labda akapenda atamke. Hapana, ikiwa ni jambo la kidini basi anatamka kwa wahi. Kwa hiyo anapoulizwa swali kama hajapewa wahai hajibu, ananyamaza mpaka uje wahai umwambie. Na hili aya imekuja kwamba Waislamu wanaamrishwa wamswalie, lakini hajafundishwa hata yeye vipi swala yenyewe anaswaliwa vipi. Ndiyo maana Bashiri amuuliza twakuswalia vipi, yeye mwenyewe hajui, ananyamaza kwanza, hajajibu mpaka anapata wahi, halafu akasema thumma qala, kisha akasema qulu, kuniswalia kwenyewe nisemeni hivi ifuatavyo: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima fil alamina innaka Hamidun Majid. Hii ndo swala moja. Maneno ya kumswalia Mtume sallama ni haya kwenye tahiyatu. Njia ya kwanza ni hii: Allahumma, e Mwenyezi Mungu, salli ala Muhammadi, mmiminie rehma na amani Muhammadi, wa ala ali Muhammadi, na ali wa Muhammadi, na ali wa Muhammad. Ikitamkwa ali Muhammadi, tuko pamoja eh? Maana yake ikiwa ni peke yake imekuja ali, haikuja wa ashabihi, haikuja, basi inakuwa ali, maana yake ni wale watu wake walioamini. Kwa maana hata na mimi na wewe tunaingia humo kama kweli lakini tumeamini. Kwa hiyo wa ala ali Muhammadi, na watu wa Muhammadi, tena wamiminie rehma na amani hizo, kama sallaita ala Ibrahima, kama ulivyomimina rehma na amani hizo kwa Ibrahima. Wabarik ala Muhammadi, na mmiminie baraka Muhammadi, wa ala ali Muhammadi, na jamaa zake Muhammad, yani watu wake Muhammad. Kama barakta ala Ibrahima, kama ulivyomimina baraka hizo kummiminia Ibrahima, fil alamina, katika walimwengu wote. Innaka, hakika wewe, hamidun, wewe ni mwenye kuhimidiwa, ni mwenye kushukuriwa, majidun, lakini pia ni mtukufu. Kwa hiyo hii ni sala alofundisha, akasema wassalamu, ama kutoa salamu kama alimtum, kusalimiana ni kama nilivyokwisha kufundisheni. Ili kutoa salamu nishakufundisheni, assalamu alaikum warahmatullah, si ndio tumefundishwa? Akawaambia salamu kama nilivyokufundisheni, mnatoa vile vile. Sala ni hiyo. Kwa hiyo unatakiwa baada ya kusoma atahiyatu, kwenye atahiyatu ya mwisho umswalie Mtume, aidha kwa kutumia njia hii ya kwanza au unatumia njia ya pili ambayo imesimuliwa na an Ka'bi bin Ajra. Kutoka kwa Ka'bi bin Ajra kala amesema, kulna, tulisema kumwambia Mtume, ya Rasulallah, e mjumbe wa Allah, kadi allamana, umetufundisha sisi, kaifa nusallim alaika, vipi tukusalimie, ili umetufundisha. Lakini fa kaifa nusalli alaika, vipi tukuswalie, ili kutusalia hujatufundisha bado. Kala, akasema, fakulu, semeni hivi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Allahumma barik ala Muhammadi wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Hii njia ya pili. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, salli ala Muhammadi, miminie rehma na amani Muhammadi, wa ala ali Muhammadi, na watu wa Muhammadi, kama sallaita ala ali Ibrahima, kama ulivyowamiminia rehma na amani watu wa Ibrahima, innaka Hamidum Majidu, hakika wewe ni mwenye kuhimidiwa, ni mtukufu. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, barik ala Muhammadi, miminie baraka Muhammadi, wa ala ali Muhammadi, na pia wamiminie baraka watu wa Muhammadi, kama barakta ala Ibrahima, kama ulivyowamiminia baraka hizo watu wa Ibrahima, innaka Hamidum Majidu, hakika wewe ni mwenye kuhimidiwa mtukufu uliyetukuka. Hii njia ya pili ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii rawahu aljamaa, imepokewa na kundi zima la maulama wa hadithi. Wa innama, anasema na si vinginevyo, kanat salatu ala nabii, imekuwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam manduba, imekuwa imesuniwa, si wajibu kwenye sala, imekuwa manduba, walaisat biwajibati, na si wajibu. Kwa nini? Lima rawahu Tirmidhi, kwa kile kilichopokewa na Imamu Tirmidhi, wasahahahu, na akasaisha, wa Ahmad pia, wa Abu Daudi, na Abu Daudi wamepokea hadithi an Fudhala bin Ubaidi, kutoka kwa Fudhala bin Ubaidi. Hadithi hiyo inaonyesha kwamba kule kumswalia Mtume katika tahiyatu si wajibu, bali ni mandubu. Qala, amesema hivi, samia an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam rajulan, Mtume alimsikia kijana mmoja, yad'u fi salatihi, akiomba katika sala yake. Kasali ndani ya tahiyatu akaomba, yad'u fi salatihi, akaomba katika sala yake. Falam yusalli ala nabii, yule kijana hakumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumaliza tahiyatu kaanza kuomba tu. Fakala nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema ajala hadha, akasema huyu ana haraka sana huyu jamaa. Ajala hadha, yani kafanya haraka sana huyu, sio akimbilia wapi. Thumma daahu, kisha akamwita yule kijana, njoo. Faqala lahu, akamwambia hivi, au li ghairihi, alimwambia yeye au alimwambia mtu mwingine. Akasema jamani, idha salla ahadukum, atakaposwali mmoja wenu akataka kuomba, basi fali yabda bitahmidillahi, aanze kwanza na kumhimidi Allah, wathanaa alaihi, na kumsifia Allah, thumma liyusalli ala nabii, kisha amswalie Mtume. Huu ndio utaratibu wa kuomba. Usinyanyuke tu moja kwa moja Allahumma kadhaa kadhaa. Kwanza muhimidi Mola wako, msifu Allah kwa sifa zake, halafu mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu ndo uombe. Thumma liyad'u bima shaa Allah, tena akisha kumswalia Mtume hapo liyad'u, na aombe bima shaa Allahu, kwa atakachomjalia Allah aombe. Qala sahibul Muntaka, amesema bwana wa kitabu cha Muntaka, bila shaka ni Muntaka al-Akhbari, maana yake itakuwa ni sharhi ya Nailul Awtar, sina uhakika, lakini Muntaka bila shaka ni Muntaka al-Akhbari, kitabu hicho ni sharhi ni ya Nailul Awtar ya Imam Shaukani. Amesema hivi, wafihi, katika hadithi hii tuliyoisoma kwamba kuna kijana kasali kaomba hakumswalia Mtume, halafu Mtume akasema huyu jamaa akafanya haraka, akamwita akamwambia, bwana mkubwa, mukiswali mnapotaka kuomba basi kwanza muhimidini Allah, halafu msifuni Allah, baadaye mswalieni Mtume, halafu muombe mtakalo. Akasema fihi, kwenye hadithi, hujjatun, ni hoja kwa nani? Liman, ni hoja ya wale ambao la yara as-salata alaihi fardan, ambao hawaoni kuwa kumswalia Mtume kwenye tahiyatu ni wajibu, ni fardhi.
Wale wanaosema kwamba kumswalia mtume kwenye atahiyatu ya mwisho si wajibu, si fardhi, bali ni sunna, inapendezeshwa, hoja yao ni hii. Yapatikana vipi? Manake kama ni wajibu, ni fardhi, basi ilipaswa kwamba yule mtume sallama, yule jamaa amwambie vipi? Swali upya, kwa sababu umeacha wajibu. Hakumrejesha. Tutafahamiana eh? Kwa kuwa hakumrejesha yaonyesha kwamba si wajibu. Ingekuwa wajibu lazima ingemrejesha. Mbona yule aliyemuona kuna siku akamuona jamaa ametia udhu anasali, lakini kuna sehemu ndogo kama ukucha tu haijapata maji, alimrejesha akamwambia rudi katengeneze udhu wako uje uswali upya. Au yule musiu salati yule tunamjua sana, alirejeshwa zaidi ya mara tatu, rudi ukasali maana hujasali, kenda kuswali kumaliza, rudi ukasali maana hujasali, rudi mara tatu. Huyu hakurejeshwa kuonyesha kwamba sala yake imefanyaje? Imekubalika. Kwa nini ikubalike wakati hakumswalia mtume? Maana yake kumswalia mtume itakuwa si wajibu. Tufahamiane, wasije akaondoka watu bwana, wale wanasema kumswalia mtume, maana watu watakayo sababu tu. Wale wanasema kumswalia mtume haifai. Sijasema hivyo, wala Sheikh hajasema hivyo huko kwenye kitabu. Kinachozungumzwa kati ya wajibu na umandubu, kwamba salatu ala nabii fi tashahudi hal huwa wajibu au mandubu, wanasema ni mandubu kwa ushahidi wa hadithi hii. Anasema wa fi hujjatun liman, kuna hoja kwa wale ambao la yara salata, ambao hawaoni kumswalia mtume alai juu yake fardan, kwamba ni fardhi. Vipi? Haithu lam ya'muru tarikuha, pale ambapo mtume hakumuamrisha yule aliyeacha kumswalia mtume, hakumuamrisha bil i'adati, kuirejea sala. Wa yu'dhiduhu, hakuamrishwa bil i'ada, kuirejesha ile sala hakuamrishwa. Lakini pia wa yu'dhiduhu, pia hadithi hiyo inapewa sapota kauluhu, na kauli yake nyingine, fi khabari ibn Mas'udi, katika hadithi ya Abdallah ibn Mas'udi, baada dhikri tashahudi, baada ya kuitaja tahiyatu, akasema kwamba naye alisema kwamba kumwambia mtu soma tahiyatu halafu thumma yatakhayyaru min almas'alati ma shaa, akasema badala ya hapo mtu achague maombi anayoyataka mwenyewe. Yatakhayyaru min almas'ala, achague katika maombi ma shaa, anayotaka aombe. Wakala Shaukani, na akasema Imam Shaukani, lam yuthbitu indi, sema haijathibiti kwangu mimi, ma dalili ambayo yadullu, ambayo inafahamisha, lilqailina, kwa wale wanaosema bilwujubi, kwamba kumswalia mtume ni wajibu. Sema dalili hiyo mie kwangu haijathibiti, sijaiona. Halafu hapa tujifunze kitu katika hii hadithi tuliyoisoma, kwamba mtu amswalie mtume halafu asome tahiyatu amswalie mtume au ndo aombe, kwamba jamani, dua hasa zinazotakiwa ni ndani ya sala, si nje ya sala. Tuko pamoja? Dua zinazotakiwa hasa zilizofundishwa hasa ni ndani ya nini? Sala, si nje ya nini? Sala. Ila si haramu kuomba nje ya sala. Tupo pamoja? Lakini wapo maulama wamefika kusema kwamba ni bid'a kabisa. Wapo waliosema hivyo, kuomba dua badala ya nini? Sala. Dua zimo kwenye sala yenyewe, baada ya tahiyatu na salatu ala nabii, pale ndio kuna dua unaomba tele kama hizo, Allahumma inna a'udhu bika min adhabil qabri wa a'udhu bika min fitnatil mahya mamati, liyatahayyar ma shaa. Tumesema atachague atakalo aombe pale ndani ya sala. Ukimaliza sala kuna adhkari, subhana rabbiyal subhana subhanallah subhanallah alhamdulillah alhamdulillah Allahu akbar Allahu akbar, kwa idadi yake 33 au 10 10, na adhkari nyingine mbalimbali.
Tunaelewana? Sisi huku hatuombi humu kwenye swala, hatufanyeje? Ukimaliza innaka hamidum majid, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, halafu wasubiri umalize hapo, dua refu kweli kweli. Hebu tufanye ufundi huo ndani ya sala. Kwenye sala ni uzuri zaidi kuomba ndani ya sala kabla haujatoa nini salamu, pale baada ya kumaliza tahiyatu na kabla ya kutoa salamu. Ila shughuli ipo hapa kwamba mle usijesoma kwa Kiswahili, utakuja haribu nini sala yako. Maombi ya mle uombe kwa lugha ya Kiarabu, unachokitaka omba pale. 19, addu'a ba'da tashahhud al-akhir. Ndio hiyo sasa, dua baada ya atahiyatu ya mwisho, wa kabla salami, lakini baada ya atahiyatu ya mwisho na kabla ya salam. Manake ukimaliza tahiyatu innaka hamidum majid, kabla haujatoa salam, pale kuna dua uombe, na si lazima zile zilizokuja au unachotaka mwenyewe, unachoshida nacho mwenyewe ndio unaweza ukafanyaje, kaomba. Addu'a ba'da tashahhud al-akhiri, dua baada ya atahiyatu ya mwisho, wa kabla salami, na kabla ya kutoa salamu. Yustahabu dua, inapendezeshwa kuomba baada tashahudi, baada ya kusoma atahiyatu, wa kabla salami, na kabla ya kutoa salamu, ni inapendezeshwa kuomba bima shaa, kwa anachokitaka mtu, min khairai, miongoni mwa khairi mbili, ad-dunya wal akhirah, iwe ni katika kheri za dunia au za akhera. Unachokitaka, unataka kheri za dunia unaomba, za akhera unaomba pale kabla haujatoa salamu. Ushahidi wa hayo, fa an Abdullah bin Mas'udi, kutoka kwa Abdullah bin Mas'udi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani juu yake, allamahum tashahhuda, aliwafundisha wao atahiyatu. Thumma qala fi akhirih, kisha akasema mwishoni, thumma linakhtar. Baada ya kuwafundisha mwisho kishamaliza, akasema thumma linakhtar, kisha natuchague, minal mas'alati, katika maombi, ma nashau, tunayoyataka tuombe. Fa an Abdullah bin Mas'udi, kutoka kwa Abdullah bin Mas'udi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani juu yake, allamahum tashahhuda, aliwafundisha atahiyatu. Thumma qala fi akhirih, kisha akasema mwishoni baada ya kumaliza kufundisha akasema thumma linakhtari, kisha natuchague, ma min almas'alati, katika maombi, ma nashau, tunayoyataka wenyewe tuombe. Rawahu Muslim. Si lazima yale ambayo yamekuja kusimuliwa, hata ya kwako wewe kichwani, lete maneno yako ujue nataka nini, basi tafuta maneno ya lugha ya Kiarabu yanayomaanisha kupata hilo unalolitaka, omba. Waduau, na haya maombi, hizi dua hizi, hiyo hadithi rawahu Muslim. Hii dua hii iliyokuwa imependezeshwa kuombwa hapo, mustahabun mutlaqa, inapendezeshwa moja kwa moja, yani ni mutlaki, imeachiliwa, haikutiwa takidi kwamba lazima kuomba kwenyewe iwe ni kwa dua gani tu. Ni mutlaka, imeachiliwa moja kwa moja. Sawaan, ni sawa, kana ma'thuran, ikiwa dua yenyewe ni katika dua zile maathura ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaomba hizo, au ghairi ma'thurin, au hata zilizokuwa hazijasimuliwa na Mtume, ni maombi. Illa, isipokuwa tu Anna dua bil ma'thuri, kama utaomba kwa zile dua zilizopokelewa kutoka kwa Mtume, afdhalu, ni bora zaidi. Lakini hakuna ulazima kwamba ndio umefungika lazima ziwe zile, kwa sababu ni maombi yategemea na unachokitaka. Kwa hiyo ukitumia dua maathur itakuwa ni afdal, ni bora zaidi. Wa nahnu nuridu, na sisi tunakuletea wewe baadha ma warada, baadhi ya dua zilizopokelewa fi dhalika, katika suala hilo la kuomba pale baada ya tahiyatu na kabla ya kutoa salamu. Ya kwanza an Abi Huraira, dua iliyopokelewa na Abu Huraira kala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani juu yake, idha faragha ahadukum min at-tashahhud al-akhir, atapomaliza mmoja wenu, idha faragha, atakapomaliza ahadukum, mmoja wenu, min at-tashahhud al-akhiri, kutoka kwenye atahiyatu ya mwisho kabla hajatoa salamu, faliyata'awadh billahi, atake hifadhi kwa Allah, min arba'i, kukingwa na mambo manne. Kwanza aseme Allahumma inni, yakulu, aseme hivi Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama, e Mola wangu, inni a'udhu bika, mimi najilinda kwako, min adhabi jahannama, na adhabu ya moto wa jahannam. Moja hilo. Pili, wa min adhabi alqabri, na pia najilinda kwako na adhabu ya kaburi. Tatu, wa min fitnati almahya wal mamati, na fitina za uhai na ufu, au fitina za walio hai na waliokufa. Nne, wa min sharri fitnati almasihi dajjali, na shari ya fitna ya huyu masihi dajjali. Najikinga na hizi haya mambo manne. Idha faragha ahadukum min at-tashahhudi al-akhiri, atapomaliza mmoja wenu kusoma tahiyatu ya mwisho, faliyata'awadh billahi, ajikinge kwa Allah, min arba'ina, mambo manne. Yakulu, aseme hivi Allahumma inni a'udhu bika, e Mwenyezi Mungu mimi najilinda kwako, min adhabi jahannama, na adhabu ya moto wa jahannam, wa min adhabi alqabri, na adhabu ya kaburi, wa min fitnati almahya wal mamati, na fitna za uhai na ufu, wa min sharri fitnati almasihi dajjali, na shari ya fitna ya masihi dajjali. Hadithi rawahu Muslim, imepokewa na Muslim. Dua ya kwanza katika maathura ni hiyo. Kabla hukifika tu innaka hamidum majid, kabla ya kutoa salam utaomba hiyo. Pili, dua ambayo imepokelewa na mama Aisha, ana Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama Aisha Allah amridhie, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani juu yake, kana yad'u fi salati, alikuwa akiomba katika sala yake hivi: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabri wa a'udhu bika min fitnati ad-dajjali wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamati Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal maghrami. Hiyo nyingine, Allahumma, e Mola wangu, inni a'udhu bika, mimi najilinda kwako, min adhabi alqabri, na adhabu ya kaburi, wa a'udhu bika, na najilinda kwako, min fitnati dajjali, kutokana na fitna ya huyu dajjali, wa a'udhu bika, na najilinda kwako, min fitnati almahya wal mamati, na fitna ya uhai na ufu. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inni a'udhu bika, mimi najilinda kwako, minal ma'thami, kutokana na madhambi. Najilinda kwako na ma'thami, na madhambi, sije nikafanya mambo ya madhambi. Lakini wal maghrami, na madeni. Shekhe, mambo mabaya sana haya madeni, eh? Kwetu sie ni jambo zuri tu, kawaida kawaida tu, hata hauna sababu ya kukopa, wewe kazi yako kukopa tu kila siku. Madeni, Mtume alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu amkinge na madeni. Hapa tukiulizana, kila mmoja ana madeni yamemfunika, na si shida kuwa na madeni yamfunika, si shida sana hilo, lakini shida kwamba hata nia ya kulipa hana. Ile enda kukopa, basi keshatia nia, namkopa huyu alafu simpi. Akishapewa tu ndani ya roho yake amtukana dadek, si ndio maana ile dadek, au sio? Maana yake hupati na ngo. Lakini akikutana naye, shekhe, nakumbuka bwana, Nakumbuka, lakini najua sasa buluu imetanda hii, kumbe hana hata nia ya kulipa. Hiyo ndio shida zaidi. Shekhe, deni ni baya, deni baya baya baya. Lakini ndio ile tuliyoisoma jana kwamba kuna mambo si mazuri, lakini yakiachwa kukatazwa mambo hayo, watu wakaendelea nayo, ule ubaya huondoka, watu wakaona nini ni uzuri. Sasa kwa sababu leo sisi zama za Mtume sallam watu walikuwa wanajua kwamba madeni ni mabaya, leo si hatujui. Hatujui. Na kwani hatujui? Kwa sababu sisi hatukatazi. Mtume alikuwa akikataza, tena akikataza kweli kweli. Maana ilikuwa marehemu yoyote akifa, kwanza akiletwa pale auliza adaiwa hadaiwi. Akiambiwa adaiwa, ambia haya, anatoka sema mswalieni, mimi sikaswali mtu na deni. Mtafanya maskhara. Sisi kubwa jamani, aliyekuwa akimdai, au sio? Basi aone, basi mtu achukulie urahisi, ambie acha nikope tu, nikifa sina tangazwa pale, watu watanilipia tu. Wata habari hana. Utakuja beba we mtoto wake, unaambia mtoto wake yupo, muoneni huyu, simama shekhe. Wanakutizama yule pale shekhe, jamaa kakopa na madeni yamfunika, ukayalipe wewe, na we mwenyewe pembe la kupiga chenga. Walipaje sasa? Kwa mfano twakaa hapa mbele, takbira nne, Allahu akbar, tukimaliza takbira nne, Fatiha nyingi, ila ikhlas 12, salatu ala nabii 12, alafu Fatiha mara 10. Thumma ila al-Fatiha nabi sallallahu alaihi wasallam al-Fatiha, amina, inapigwa Fatiha. Ikimaliza tena hadrat nabi sallallahu alaihi wasallam al-Fatiha, inarudiwa Fatiha nyingine na nyingine. We asijipe matumaini, ajua ameatacha nikope tu, hata kama sikulipa hizi Fatiha peke yake zishafuta zote, na zile sawabu tunazopeana pale zitafuta tu, ajua madeni hata italipa tu. Hawakulipa wenyewe shauri yao huko. Shekhe, deni ni jambo baya sana. Mtume salama alisema shahidi anasamehewa kila jambo ila deni. Kuna nafasi kubwa kuliko shahidi. Shahidi ni katika nini nzuri sana. Shahidi ile akiuliwa tu pa, dhambi zake zote zimepukutika kama alivyo pa na hivyo pa, lakini asema ila deni hasamehewi. Hata afe shahidi atatungiliwa kule, atatundikwa. Sie tuna madeni tuliyokopa, lakini pia hiyo pia afadhali kidogo tumekopa, kuna mengine twapiga changala macho tele, utapeli na kusudia. Sie maustadhi tunzidi utapeli. Tamu kikasirika kasirikeni, wampiga tu mtu changala macho basi, we matumizi huku yanakwenda zako shekhe. Lakini kuna uchumaji wa njia ya halali. Uo uchumaji unaochuma wewe ni wa halali? Hakutuwekea Allah subhanahu kwamba tupate vipato vyetu kwa njia za ubabaishaji, hakutuachia hilo jambo. Unatakiwa upate kipato kwa njia ambayo yakubalika. Leo kama kutakuwa na sensa ya kuangaliwa watu vipato vyao wavipata vipi, basi sijui kama hata watafika watatu wanne ambao vipato vyao wanavipata kwa njia sahihi zinakubalikazo kisheria. Ni changala macho tu, anafanya kazi serikalini anaongeza sifuri basi. Aliyokuwa hafanyi kazi serikalini anamfanya huko huko, anatumia ujanja basi, kazi kwisha. Ni ujanja kwenda mbele tu. Lakini Allahu akbar, Allahu akbar, yuko nyuma ya imamu. Fawailu lilmusallina. Naam. Kwa hiyo Mtume alikuwa anajikinga wal maghrami pia madeni jamani, muttafaqu alayhi. Kuna namba hapo maghrami, anasema al ma'thami al ithmu neno ma'thami ni ithmu, ni dhambi, wal maghram manake ad-dain ni deni. Naam. Muttafaqun alayhi, hadithi hiyo imeafikiwa na Bukhari na Muslim. Dua ya tatu, wa Ali radhiallahu anhu kala, kutoka kwa Ali, Sayyidina Ali Allah amridhie, amesema Kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, idha kama ila salati, anaposimama katika sala. Idha kama ila sala, anaposimama kwenda kwenye sala yake, yakunu akhiru ma yakun, inakuwa ya mwisho katika maneno ayasemayo, baina tashahudi wa taslimi, pale katikati baina ya tahiyatu na kutoa salamu, pale katikati pale maneno yake ya mwisho alikuwa akisema hivi: Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lam bihi minni anta almuqaddimu wa anta almuakhiru la ilaha illa anta. Allahumma, e Mola wangu, ighfir li ma qaddamtu, nisamehe mimi niliyoyatanguliza kuyafanya. Ighfir li, nisamehe mimi, ma qaddamtu, yale niliyokusha kuyatanguliza kuyafanya, nisamehe. Wama akhartu, na yale niliyoyachelewesha. Yani kuna mambo nilitakiwa niyafanye lakini sikuyafanya, maanake nimeyachelewesha. Pengine ulitakiwa uswali magharibi, imepita hukuswali, na pengine hauna sababu ya msingi kisheria, hiyo ni akhartu, umechelewesha, ni kosa. Kwa hiyo nisamehe yote niliyotanguliza kuyafanya na ambayo nimechelewesha kuyafanya. Wama asrartu, na yale niliyoyafanya kwa kujificha siri. Wama a'lantu, na yale niliyoyafanya dhahiri, nisamehe yote. Wama asraftu, na yale niliyofanya kwa fujo, israf, nisamehe. Wama anta a'lamu bihi minni, wama, na yote ambayo anta wewe, a'lam bihi, wayajua mambo hayo zaidi, minni, kuliko mnavyoyajua mimi, nisamehe yote. Anta almuqaddimu, wewe ndiyo watangu na tangu. Wa anta almuakhiru, na wewe ndiyo wa mwisho, vyote vitaondoka, utabakia wewe. La ilaha illa anta, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila wewe. Hadithi rawahu Muslim, imepokewa na Imamu Muslim. Hiyo ni dua ya tatu. Nne, wana Abdillahi bin Amru, kutoka kwa Abdallah bin Amru, anna Aba Bakarin, hakika Abu Bakari, kala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alisema kumwambia Mtume wa Allah rehma na amani juu yake, alimni duaa, nifundishe dua ya Rasulullah. Alimni duaa, nifundishe mimi dua, ad'u bihi, niombe kwa dua hiyo, fi salati, ndani ya sala yangu. Qala, Mtume akamwambia, kul, sema hivi: Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfirata min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Allahumma, e Mola wangu, inni dhalamtu nafsi, mimi nimeidhulumu nafsi yangu, tena dhulman kathira, dhulma nyingi sana. Wala yaghfiru dhunuba, na hakuna anayesamehe madhambi, illa anta, isipokuwa wewe. Faghfir li, nisamehe mimi, maghfiratan, msamaha, min indika, unaotoka kwako. Warhamni, na unirehemu mimi, innaka antal ghafuru, kwani wewe ni msamehevu, arrahimu, mwenye kurehemu. Hadithi muttafaqun alaihi, wameafikiana Bukhari na Muslim. Dua ya tano, wa an Handhala bin Ali, kutoka kwa Handhala mtoto wa Ali, anna Mihjana bin al-Adrai, hakika huyo Mahjana bin al-Adrai, haddathahu, alimuhadithia Handhala, qala, akasema hivi: dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam almasjida, Aliingia Mtume rehma na amani juu yake msikitini. Fa idha huwa birajulin, tahamaki alipoingia birajuli akamkuta kijana kad kadha salatahu, yani akaribia kumaliza sala yake. Kadha salatahu, akaribia kumaliza sala yake, hajamaliza lakini tayari yuko mwishoni mwishoni. Kadha salatahu wa huwa yatashahadu, na yeye alikuwa anasoma nini? Atahiyatu, ndio mwishoni mwishoni hapo. Wayakul, na anasema hivi, Allahumma inni as'aluka ya Allahu alwahidu alahadu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfira li dhunubi innaka antal ghafurur rahim. Shekhe, dua tamu sana hiyo. Jamaa anasema Allahumma, e Mola wangu, inni as'aluka ya Allah, mimi nakuomba wewe ya Allah. Ameanza kumwita kwa jina eh? Ndio inavyotaka utaratibu wa kuomba, sio unyanyuke uombe tu. Ya Allah, nakuomba Alwahidu, anamsifu ambaye ni mmoja, alahadi, uliyepwekeka, assamadi, mwenye kukusudiwa na viumbe, alladhi, ambaye lam yalid wa lam yulad, hajazaa hajazaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, na hakuna afananaye naye. Kamsifu sifa zake. Sasa anaomba atakalo, nalokuomba antaghfira li dhunubi, unisamehe mimi madhambi yangu. Huu ndio utaratibu jamani, eh? Unapoomba basi kwanza mwite Allah, mswalie Mtume, mwite Allah kwa majina yake na kwa sifa zake, halafu omba, halafu uone usipate uliloliomba. Lakini hatuna adabu hata za kuomba, utapewaje shekhe? Wewe mtu hana adabu ya kuomba humpi. Wewe aje tu mtu hapo kijana pengine shekhe, hebu nigee jero hapo, humpi. Wewe unakuja tena utamwambia wewe unakuja unafika unataka jero, tunaomba tu. Hata kusalimia usalimii. Si ndio? Shekhe, ukiomba kazi kuna taratibu na sifa uzifanye. Lazima uandike maombi. Si kwamba wapeleka tu barua kule utumishi. Au wapeleka tu. Lazima uwapatanishe na vielelezo maalum, sijui uweke na cheti cha kuzaliwa, sijui uweke sijui na kivuli sijui cha cheti cha shule, sijui uweke na kivuli gani, sijui na kipande sijui cha ukazi, sijui na nini, sijui na nini. Unaomba kazi kwa Allah, unyanyuke uombe tu Allahumma nitini kadha kadha. Una adabu mbona? Upati? Haupati. Anasema antaghfira li dhunubi, na kuomba unisamehe mimi madhambi yangu. Kwa nini? Innaka antal ghafurur rahim, kwani wewe ni msamehevu na ni mrehemevu. Basi Mtume alipomsikia jamaa anaomba hivi, kala, Mtume akasema hivi, fakala, Mtume akasema, Nabii sallallahu alaihi wasallam akasema, kadi ghufira, kisha samehewa huyu. Thalatha, tena Mtume alisema neno mara tatu, kadi ghufira, kadi ghufira, kadi ghufira, kisha samehewa, kisha samehewa, kisha samehewa. Rawahu Ahmad wa Abu Daudi, imepokewa na Ahmad na Abu Daudi. Kasamehewa kwa sababu amejua kuomba. Naam, hiyo ilikuwa ni dua ya tano. Ya sita, wa an Shaddad bin Ausi qal, kutoka kwa bwana Shaddad bin Ausi amesema, kana an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam yakulu fi salatihi, alikuwa Mtume akisema katika sala yake. Tusisahau ni baina ya nini? Baina ya atahiyatu ya mwisho na salamu. Akisema fi salati, katika sala hivi, Allahumma inni as'aluka thabata fil amri wal azimata ala rushdi wa as'aluka shukra ni'mataka wa husna ibadatika wa as'aluka qalban salima wa lisanan sadiqa wa as'aluka min khairi ma ta'lam wa a'udhu bika min sharri ma ta'lam wa astaghfiruka lima ta'lam. Rawahu an-Nasai. Allahumma, e Mola wangu, Inni as'aluka thabata, mimi nakuomba uthibitifu, kuthibiti, fi amri, kwenye jambo. Na hili lapaswa tuliombe sana, wengi hatuna hili jambo. Athabata fil amri, kuthibiti katika jambo. Unaweza ukafanya jambo katika jambo mema, lakini basi ukafanya, lakini ukaona uthibitifu, unafanya naacha, nafanya naacha, uendelezi. Muislamu unatakiwa ujipambe na sifa kwamba ukishika jambo madhal ni jambo la haki, basi uthibiti kwenye lile jambo, usiwe muachaji muachaji, usiwe mtorokaji mtorokaji katika lile jambo. Athabata fil amri, kuthibiti katika jambo. Hichi kitu wengi hatuna. Hata hii darasa basi huna uthibitifu. Wachache waliokuwa na thabata fi darsa. Unaweza ukathibiti miezi miwili mitatu minne, basi halafu unasema si wewe mwanafunzi, lakini mpaka walimu. Darasa zina uzoefu, mimi nina uzoefu nazo darasa zetu mara nyingi sana, kila siku haziishi. Kukuta darasa ikaenda mpaka kitabu kikafika, kikakamatwa kitabu kikasomwa mpaka mwisho, si mara nyingi. Utakuta kinarudiwa tu hicho kwa hicho. Kama kitasoma Bulughul Marami, basi itapigwa milango miwili mitatu minne pengine sita 10, darasa inakufa. Inakufa aidha kwa wanafunzi hawapo au mwalimu anasepa yeye, basi inakuwa hakuna darasa we. Watu wakaa mwaka miaka miwili, baadaye watu wakishiba, siku hizo washakula tena ubwabwa mzuri siku hiyo, mashallah. Darasa jamani, tunaanza darasa, yarudiwa tena kile kile, paanzwa tena wapi? Mwanzo. Hapafikwi pale, imekatika tena, au kama patapita pale itapita kidogo, inakufa tena, ikija ikifuka baada ya miaka miwili tena watu, yani ni hivyo tu. Tuombe sana athabata fil amri, kuthibiti katika jambo, kwamba ukishika jambo umeshika, uwe mkweli, huo ni uaminifu, kwamba ukikamata kitu umekikamata kweli. Madhal ni kitu cha haki, si cha dhambi, basi uthibiti kwenye jambo. Ikiwa ni Uislamu umeingia, basi ingia uthibiti katika Uislamu. Ndio ile dukhulu fi silmi kafa, ingia mzima mzima, usiingie mguu mmoja nje mmoja ndani. As'aluka thabata fil amr, na kuomba uthibitifu katika jambo au katika mambo. Wal azimata ala rushdi, subhanallah, na azimata fi rushdi, sijui tuseme lugha gani? Al azimata fi rushdi, kujilazimisha katika uongofu. Azima ni kitu kuwa lazima, eh? Pia na kuomba kujilazimisha fi arrushdi, katika uongofu. Hii pia ni sifa moja ambayo pia vile vile wengi hatuna. Unaweza rushdi ukaiona ile pale kwamba haki ile pale, lakini usiifate. Na ukiulizwa sasa, ile pale kweli kweli ile ni haki, ile ni, lakini wewe hufanyi. Sasa azima fi rushdi kwamba haki ushaiona rushdi ni hii, halafu wewe ukaifanyia kazi kwa bidii tena. Hiyo ndio azima fi rushdi. Tuko jamani? Ukishaweza kuonyeshwa na Allah huu ni uongofu. Sasa azima manake ni kukamatana na ule uongofu ukafanyia kati na ukaukamata bin nawajidh. Yani wengi twayajua mambo ya haki lakini hatuyafanyi, manake tumekosa ile alazima fi rushdi. Mtume alikuwa anaomba, na mie na wewe tuombe sana.
Wal azimata ala rushdi, Na kuomba vile vile unijalie kujilazimisha kwenye rushdi, kwamba nikishaona hii ni rushdi basi nijilazimishe, niulazimishe moyo wangu kwamba lazima ukamatane na rushdi hiyo. Wa as'aluka shukra ni'mataka, pia na kuomba ya Rabbi unijalie shukra ni'mataka, niwe na shukuru neema zako. Na kushukuru neema jamani, si kusema alhamdulillah. Kushukuru neema maana yake ni kulipa. Kushukuru maana yake ni kulipa. Ndio ile alitufundisha Mtume kwamba man atakum bima'rufa fakafiuhu, atakaye kufanyieni wema mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafiuhu, ikiwa hamujapata cha kumlipa, fad'u lahu hatta ta'lamu kad kafatumuhu, muombeeni angalau dua mpaka mufahamu kwamba kwa dua nilichokushamuombea huyu nitakuwa nishamlipa. Lakini Allah halipi kwa kuombewa dua. Shukurani, kumshukuru neema za Allah, maana yake zile neema ukijua kwamba we Allah kanipa neema, kuishukuru neema maana yake ni kuitumia ile neema kwa vile ambavyo Allah anataka itumike neema hiyo. Hapo ndio unashukuru. Si tena umpewa neema alhamdulillah, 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 sema alhamdulillah, uchukue tasbihi kama nyororo la pikipiki upite mwezi miwili na barabarani, alhamdulillah, alhamdulillah, lakini neema uliopewa huitumii vile Allah atakavyo, hujashukuru. Kwa hiyo unamuomba Allah akujalie shukra ni'mataka, nijalie niwe na sifa ya kushukuru neema zako, manake neema utakazonipa nizitumie vile utakavyo inavyopaswa kutumiwa. Ndio kushukuru neema, si kusema alhamdulillah tu. Sema alhamdulillah nyingi, alafu hata akija maskini ana shida, shekhe humgaitamia bwana, na unazo mpaka una vya kuzifanya kila siku, wabadilisha rangi za nyumba tu. Kuna watu shekhe wana pesa za kuzaa hawana, hata kuzitumia matumizi hazina tena. Anajenga nyumba shekhe, mie na wewe ukiiona nyumba aliyoijenga utasema da, mimi uko akhera nikipata pepo kama ishantosha. Siku mbili yeye unakuta anaipiga michi, anakuambia hii haikukaa vizuri. Apiga chengine kuliko kile. Lakini akaenda maskini na shida ita ya 300, amwambia mimi nina mambo mengi sasa hivi. Lakini alhamdulillah nyingi azitoa. Ashukuru kweli kweli. Hata mkizungumza tu alhamdulillah bwana. Shekhe kweli kweli alhamdulillah, shukuru Allah bwana. Allah ashukuriwe. Ashukuriwa kwa maneno. Hata Waarabu wanasema lisanul hali ndio afsa min lisanil maqali. Lugha ya vitendo ndio inaeleweka, si ya maneno. Kwa hiyo nakuomba vile vile shukra ni'mataka, kushukuru neema zako. Wa husnu ibadatika, na pia uniwezeshe kufanya vyema ibada zako. Husnu ibadatika, yani kuzifanya vizuri ibada zako, kule kuabudu niwe na kuabudu kwa uzuri sana, si kuondosha ondosha tu njiani. Nijalie niwe na hilo ya Rabbi. Husnu ibadatika, kuzifanya vizuri ibada zako, yani kukuabudu vizuri. Wa as'aluka qalban salima, na kuomba moyo uliosalimika. Qalban salima, moyo uliosalimika. Unsalimika na nini? Moyo uliosalimika na kufru, moyo uliosalimika na shirki, moyo uliosalimika na husda, moyo uliosalimika na choyo na roho mbaya na kila kilichokuwa hakikibaya, na kuomba unipe moyo uliosalimika na vitu hivyo. Shekhe, na akhera hautapata nafasi ya kupumzika nzuri kama moyo wako haukuwa salima, eh? Ndio kule Allah anasema illa man atallaha biqalbin salimi yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Siku hiyo mtu hatunufaika na mali yake wala watoto, ila atakayenufaika ni yule ambaye atakuja kwa Allah akiwa na qalban salim, moyo uliosalimika. Moyo uliosalimika ni upi? Moyo uliosalimika ni ule unaojua haki zake na haki za Allah.
Ule unaojua haki zake na haki za Allah, huo ndio qalbun salim. Unajua kwamba mie haki yangu nahitajika nipate nini na nini na nini ili niishi, lakini Allah kanileta ana haki zake, afanywe zipi na zipi na kitu gani anafanya, hapotezi muda, hapotezi muda. Si leo tutapoteza tu muda basi, tujue tutaondoka, huo muda utakuja kuuhitaji huo. Halafu tunavoogopa kufa hatari. Shekhe, tuogopa kufa hatari, lakini twapoteza muda wala hatufanyi yale ya kwenda kufa akhera. Na kila umri ukiongezeka shekhe, ndio unavyopenda kuishi. Uongo unafikiri? Wewe tazama barabarani tu. Wewe unafikiri wale vijana wanaosha mapikipiki, si ndio mabodaboda? Ndio wanavyoendesha wazee. Wazee na vijana wanaendesha sawa sawa bodaboda? Au hata gari anavyoendesha mzee na kijana sawa sawa? Kijana anaosha bodaboda akakuangalia hivi. Kama akimuona mzee wake, mama yake akimuona anavyozipita gari, amkataza. Tena atamsikia atamshikia ziwa, mwanangu nataka kama ulivoliacha ili ziwa na pikipiki usipande. Yeye anakwenda, lakini mzee shekhe kidogo dogo aogopa kufa. Kuna hadithi moja nasema walitoka safari mtu na babu yake. Wakaenda safari, anakazia kidogo Wakatoka safari mtu na babu yake. Wakafika sehemu amechoka, kuna banda, wakapumzika. Akamwambia mjukuu wake tupumzike. Wakapumzika, wakalala mle. Mara ukaja upepo. Ukaja upepo, lile banda likaanza kuku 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 kuku. Yule mzee kuja kushtuka, baada kasika nduki katoka. Mjukuu wake amuuza, babu vipi? Hili banda la tasbihi tu, ili kila kitu kina tasbihi yake. Wewe waogopa la tasbihi? Akamwambia hapo mimi ndo ninapoogopa. Lisije likaleta tasbihi halafu likaendelea zaidi tasbihi mpaka likaja likarukuu na likasujudu. Na sisi tukawa tuko umoja. Washaogopa kufa kweli kweli. Sije likazidisha tasbihi likaja mpaka likaja likasujudu hili. Mimi ndo nilichoogopea, na sisi tukawa tumo ndani kisujudu tumo ndani, hatari. Kuonyesha kwamba mtu kila akizeeka shekhe aogopa kufa, lakini muda anapoteza. Wa qalban salima, jalie moyo uliosalimika. Wa lisanan sadiqa, na unijalie ulimi uliokuwa mkweli. Hapa shekhe mtihani, hatutoki sote. Mie ninayesema hili ndio nambari ya kwanza, alafu pengine mbili mtakuja nyie. Lisanan sadiqa, ulimi uliokuwa mkweli, wenye kusema ukweli. Shekhe, ukweli leo hakuna, ni uongo kwenda mbele. Tena hasa hivi vyombo tunavisingizia hivi, lakini hivi vya imkuwa sababu ya kusema uongo hivi, twasema uongo kweli kweli kupitia hivi zaidi. Kuna siku ninapanda daladala, nakumbuka nafika hapo kwa Mabata hapo, kuna jamaa apigiwa simu apokea, yaonekana yule jamaa sijui, kuna jamaa anaonekana kakamatwa gari yake Malindi kule iko polisi. Jamaa apigiwa simu, tuko kwenye daladala tena hapo kwa Mabata hapo, ambe ndo niko kituoni Malindi hapa, lakini huyo afande sijamuona. Kwa Mabata asema yuko kituoni Malindi, lakini huyo afandi hajamuona, katoka kidogo, mimi ndo nipo hapa. Tusicheke na we na mie kushasema vitu kama hivi. Umpanga mwana mtu ahadi, halafu kwanza ahadi hatutekelezi. Mmepanga saa 5 mkutane pahala fulani, we saa 5 kwanza uko kwako waoga. Wapigiwa simu wasema niko njiani nakuja.
Kumbe uko kwako. Lisanan sadiqa, hiyo sio. Wa as'aluka min khairi, na nakuomba miongoni mwa kheri ma zile ambazo zote taalamu unazozijua wewe, hizo kheri mimi naziomba unipe. Wa a'udhu bika min sharri, na najilinda kwako na shari ma taalam, zote unazozijua mimi nikinge nazo za shari. Wa astaghfiruka, na nakuomba msamaha wewe, lima taalamu, kwa yale yote unayoyajua kwangu nimekukosea na kuomba msamaha. Lima taalamu, kwa yale yote unayoyajua wewe. Hadithi rawahu an-Nasai. Ya saba, dua ya saba. Wa ana Abi Majlaz qala, kutoka Abi Majlaz amesema salla bina Ammar bin Yasir, alituswalisha sisi Ammar bin Yasir radhiallahu anhuma salatan, swala fulani, fa aujaza fiha, akafupisha kweli kweli swala hiyo, yani kaiswali mara tumemaliza, kafupisha kweli kweli. Fa ankaru dhalika, watu wakaanza kumkemea, bwana unaswali vipi bwana mbio mbio hivi bwana, mpaka yani muda mdogo tumetoka. Wakamkemea, ankaru ala dhalika, watu wakamkemea kuhusiana na bwana umetusalisha vipi hivi, mbona haraka haraka tumetoka. Fakala, akawauliza, alam atimu rukui, kwani rukuu sikutimiza? Rukuu sikutimiza, na donoa donoa hizo rukuu hazikutimia, wasujudi na sida sikutimiza? Kalu, akamwambia bala, akamwambia kwa nini rukuu na sijida umetimiza na tumani inapatikana? Kala, akasema ama inni, akasema ama mimi, pamoja na ufupi mliona nimefupisha, daautu fiha, nimeomba kwenye swala yangu hiyo, biduai, kwa dua, kana Rasulullahi, aliyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yad'u bihi, akiomba dua hiyo, nayo ni hii: Allahumma biilmika alghaibi wa qudratika ala alkhalqi ahyini ma alimta alhayata khairan li. Shachoka na maisha wewe. Watawaffani inka idha kanat alwafatu khairan li as'aluka khashyataka fil ghaibi washahada wa kalimata alhaqqi fil ghadabi والرضا والقصد في الفقر والغنى ولذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك وأعوذ بك من ضراء مضرة ومن فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهديين مهديين. Allahumma, e Mola wangu, biilmika alghaibi, kwa ujuzi wako ulionao wa kujua ghaibu, wa kudratika ala alkhalqi, na uwezo wako ulionao juu ya viumbe, ahyini, nihuishe, ma alimta, pale utakapofahamu ukijua kwamba alhayata khairan li, kwamba kule kuishi kuna khairi na mimi, nijalie uhai niishi. Ahyini, nipe uhai niishi, lakini ma alimta, pale tu utakapojua wewe kwamba ukijua kwamba alhayata kuishi mimi duniani khairan li, kuna khairi na mimi, nipe uhai. Lakini watawafani, nifishe, idha kanat alwafatu, pale ikiwa kufa khairan li, kuna khairi na mimi. Wewe ndo wajua. Ikiwa kuishi kuna khairi niachie kwanza, ikiwa kuishi hakuna khairi niondoe. As'aluka khashiyataka fil ghaibi, na kuomba khashiyataka, hofu ya kukugogopa wewe, fil ghaibi wa shahada, nikiwa niko kwenye ghaibu, niko siri na niko kwenye watu. Fil ghaibi, yani nikiwa pahala kwenye ghaibu peke yangu, wa shahada, na hata nikiwa niko kwenye watu, washuhudia na watu, niwe mote na kuogopa. Maana kuna baadhi ya watu twamuogopa Mungu kwenye watu. Kiwa kwenye watu hapa naye ustadhi hakuna shehe kuliko wewe, mpaka kutembea watembea kwa nchi ya vidole, ardhi waona shida kuikanyaga. Lakini kwa peke yako sijui unakuwa kama ngedere, sijui tuite ngedere, sijui nani. Uko peke yako huko ukikuta, mshafahamu nyie, si ndio?
Ukiwa peke yako huko, pengine vikipita vitoto vya watu unaanza kuzoza zoza huko. Shehe, si uko peke yako, unaweza kuzama huko hakuna anoniona, huko hanioni. Au kuna sehemu huonekani na pana unaweza kupiga changa la macho, mazali hakuna kwa kuona, unapiga changa la macho, si mshanifahamu? Pengine umeajiriwa sehemu, alafu ukakuta kuna vitu pale unaweza ukabeba na hakuna anaokuona, si ndio? Ila Mungu akuona, wabeba. Hapo ina maana wewe huna khashiyatillahi fil ghaibi, we una khashiyatillahi shahada, kwamba kwenye watu shehe wamuogopa Mungu. Ukiwa peke yako Firauna. Kwa nakuomba khashiyataka, kukuogopa fil ghaibi, nikiwa siri, wa shahada, na nikiwa dhahiri, wa kalimata haq, na nakuomba niwe na neno la haki, niwe nasema haki, fil ghadhabi, nikiwa nimekasirika, waridha, na nikiwa sijakasirika, niwe nasema kitu cha haki. Maana kuna mwingine akishakerwa tena, pachika tu, pachika tu. Hata unamsingizia tu mtu tele, unaweza kumsingizia mtu mambo tele, sika kukera bwana, huyu bwana mwizi alitaka kunikaba huyu bwana alifanya, pengine yote hajafanya, lakini kwa sababu kashakukera umekasirika, basi unasema mineno hata yaliyokuwa sio dhidi yake. Na kuomba unipe kalimata haq, neno la haki, fil ghadabi waridha, nikiwa nina ghadhabu nimekasirika, na hata nikiwa katika kipindi sijakasirika. Wal qasdi fil faqri wal ghina, na unipe kasdi, ukati na kati. Wal qasdi, unipe ukati na kati, fil fakri, kwenye ufakiri, wal ghina, na utajiri. Ufakiri uwe kati na kati, na utajiri pia kati na kati. Maana shekhe, ufakiri ukizidi sana mtihani huji hapa tena mie si wafikiri kama mfano shekhe, utumboni kuna kuwa kuna vita huko hapa pajasomesheka hapa, na lala kwangu japo na usingizi hauji na we hauji. Usije ukashangaa, Allah tuepushe mbali, ustadhi ukawa mwizi ukawa tapeli kwa sababu ya ufakiri unzidi sana. Kwa hiyo nipe kati na kati katika alghina alfaqri walghina, na utajiri ukipindukia shekhe, jeuri hupatikani vile vile hapa. Uji haja yake humu msikitini mtu tajiri huyu, hata kama hana kazi tena, sasa hivi akaa kwenye TV yake, kakaa sasa hivi na remote yake, anakwenda tu channel hii, channel hii, channel hii, anahesabu tu episode. Hawezi kuja hapa. Utajiri ukiwa mwingi vile vile ni shida, ufakiri ukiwa mwingi shida. Anaomba ufakiri wakati na kati, na pia kama ni utajiri wakati na kati. Yaani wewe ili uishi vizuri shekhe, usiwe fakiri sana wala usiwe tajiri sana, uwe angalau wapata riski zako na watoto. Angalau mtoto akipata homa, ukiambiwa babake fulani leo aumwa, huumizi kichwa, wajua basi twende hospitali, unajua unacho cha kwenda kumpelekea nini hospitali. Lakini shekhe, unaingia nyumbani we mwenyewe pembe halijakaa sawa, halafu ukifika ile salamu alaikum mke wangu, alaikum salam, huyu mtoto mume wangu aumwa taka jana hajalala, halafu na huyu na yeye ana moja mbili tatu, halafu na huyu leo karejeshwa shuleni hajatoa pesa ya kitu fulani, na huyu adaiwa madrasa, na huyu adaiwa pesa ya safari ya maulidi, huyu adaiwa pesa ya fomu ya kwenda maulidi, kuna harusi. Kuna harusi. Kwani unacheka nini? Kwani vyuo vya maulidi si vinakwenda harusini tu? Si wamekodiwa kwenye madufu huko kwenye harusi? Na kila harusi sare mpya. Kwa kila siku wanunua sare tu wewe. Wewe mwenyewe urudi pembe halikukaa sawa, alafu unafika unapewa kesi kibao kama hizo. Wasemaje sheikh? Mara wamuelekea mwenyewe ambia, tena mia sawa nionea. Mie hunipendi. Yaani mashaka yote mie, halafu huwezi kutatua hata moja. Halafu sasa huyo mwenzako aliyokupa kesi ankutizama vipi? Huna jawabu.
Naye sasa anaanza kusema hana habari babake na watoto, hata haimumi kwamba mtoto waumwa leo ya ngapi, ajua hata nimpeleka huko hospitali nitapewa nini? Karatasi. Na pengine hilo karatasi pia linishinde, maanake utapesa nyingine kupewa karatasi pia afadhali upewe tu kule, haya kamnunulie, si unapapita tu pale pharmacy kama hupajui na karatasi yako. Lakini sasa kule kule hospitali unaambiwa huyu hebu kwanza kamchekishe kitu fulani, haya na hicho kitu ukakilipie kwanza. Wafanyaje hapo? Kwa hiyo ufakiri ukiwa mwingi ni shida, lakini na utajiri ukizidi shida. Anaomba ufakiri wakati na kati na utajiri wakati na kati. Shekhe, ukiwa unapata maisha yako kwamba yale matatizo ya nyumbani waweza kuyasolve, shekhe, huo utajiri mkubwa sana na ushakutosha huo. Yaani mtoto akija kwambia baba, shuleni nimeambiwa kuna 20,000 yatakiwa, basi ipo shekhe, waipata hii hapa, kapeleke. Asijui kuna dufu, si ndio? Tumetakiwa tununue sare, haya ipo ya sare hii. Lakini we kila unachodaiwa, wanasema mwisho unatungiwa simu, unaambiwa baba mtu kila kitu ye China tu, China tu, kila kitu China, hakuna mzungu, China tu. Manake sina, kila unachoambiwa we huna, we huna, ni idhlali. Kwa hiyo anaomba alqasdu fil faqri wal ghina wa ladhata an-nadra, na pia unipe ladha ya kuangalia ila wajhika, sura yako hiyo siku ya siku Yani niangalie nikijisikia ladha. Tukisema hivyo wengine washika akufuru huyu, maana Mungu haonekani. Tulishawahi kupita Uko una imani hiyo sawa? Mungu ajalie usimuone. Wa ladhata nadhara, na unijalie ladha, nijisikie ladha nadhara ya kuangalia ila wajhika, juu ya sura yako, yani dhati yako, washauka ila liqaika, na pia unijalie shauku ya kukutana na wewe, ham ila liqaika, ya kukutana na wewe. Wa a'udhu bika min dharra'in mudhirra, na najilinda kwako na madhara almudhirra, yenye kudhuru. Dharrai, madhara, mudhirra, yenye kudhuru, najilinda kwako na hayo. Wa min fitnatin mudhilla, na fitna, mitihani yenye kupoteza, nijalie nikinge na hayo ya Rabbi. Kuna mitihani shekhe mudhilla, unapotea kutaka usitaki. Allah atunusuru hiyo. Kwa mfano, Allah tupushe mbali, aweza mpiga mtu maradhi tu, Allah akampiga mtu ugonjwa, na ugonjwa hulali usiku hulali mchana, Allah atupushe mbali. Si utakimbilia hospitali? Hospitali kule kushachezea madonge mpaka isha kuchosha. Haujapona na hulali, si mchana si usiku, hauna raha, hauwezi kula, haufanyi kitu. Tuko shekhe wangu, waweza potea huo. Akija mtu akikwambia sikiliza, weye kusharogwa, kwa hiyo sasa we ustadhi, kama nsharogwa unakwenda kwenye rukia, si ndio? Pigwa rukia, pigwa rukia, pigwa rukia, ukapigwa rukia, ukapigwa na Mwajuma, ukapigwa na nani na Fatuma, si rukia peke yake, bado tupo na we wateseka sasa. Kushangaika sana kwenye rukia, Fatuma, Mwajuma, kote kushakwenda huko tena siku nyingi tu. Alafu anakuja mtu akwambia, kuna fulani alipajapata maradhi kama haya yako, kuna mganga mmoja yuko kule jeshini mzuri huyo. Shesi, utakwenda? Tasema basi mimi siku zote hizo ndabudu tena Mungu asinisamehe. Ukifika kule ukiambiwa shekhe, damu hiyo hapo jipake na nyingine kunywa, utakunywa na utajipaka. Mimi namjua kuna ustadhi mmoja nilihadithiwa, sijamuona tena, katika wanafunzi wangu, miongoni mwa wanafunzi wangu, na kanihadithia ndugu yake, baba mmoja mama mmoja, wamepewa mtihani wa ndugu yao anaumwa miaka chungu mzima, yuko kindandani, Tamuonea huruma kusema ukweli, yupo tu chizi si chizi, zeze si zeze, yupo yupo tu. Yeye mwenyewe huyu mwanafunzi wangu keshasomea sana ruqya, maana ni mtu wa sunna mzuri sana, kadunda na mpaka leo hajaacha, mara anatafuta wenzake, wanakwenda wanakwenda. Du, basi nasikia ni hadithi ya ndugu yake, kuna siku kaja jamaa kapandisha mdudu, akaambia sikilizeni nyie, huyu ili atibike ni kazi ndogo tu, mkapige ngoma halafu mtafute sijui na kichinjwa, basi mkitembeze kwenye mji huu, tupo mpige nini ngoma. Akasema sasa hiyo shirki, kaambia siku moja tu, pige kila siku, siku moja, kama siku moja basi haya, kakubali. Nadhani siku tena sije kwa mara nyingine kuja kwa tupige tena. Tuko pamoja jamani? Ngoma impigwa, watu wancheza, hakuna aliyepona. Fitnatin mudhilla, waweza pata mtihani shekhe ukapotea. Ule mtihani ule ndio ukakupoteza kabisa, huna subra ya kuvumilia, ukatoka nje kabisa ya taa. Tumuombe Allah dua hizi atuepushe na vitu kama hivyo, fitnatin mudhilla. Allahumma, e Mola wangu, Rabbana, Mola wetu, zayyina, tupambe sisi, bizinatil imani, kwa pambo la imani. Waj'alna huddatu, utujalie sisi huddatu, tuwe tumeongoka, muhdina, wenye kuongoza wengine. Huddatu, tujalie tuwe waongofu, muhdiyina, wenye kuongoza wengine. Hadithi rawa Ahmad wa Nasai bisnadin jayyid. Inshallah tufikeni hapo, wallahu a'lam.